Waislamu kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema kuna muda mtoto atakuwa hamjui baba wala baba atakuwa hamjui mwana. Ndio mwaka huu wa baya ubwela.
Umemwona Dube?
Nimemwona.
Gari lake lishawaka.
Asante, kampongeze. Kampongeze shekali limewaka. Lakini mimi nakuuliza, umeona benchi la ufundi limefukuzwa hata jasho halijakauka?
Anataka kiatu. Bwana.
Ah, ngoja, mbona hapo mbona kama kidogo vile sauti imeisha chini.
Ni kama wewe ulivyofungwa. Wewe umefungwa 5, umemfukuza Robertinho.
Mimi nilikaa kwenda kukaa kitini. Nikafanya tathmini, nikajiasesi, nikaenda kufanya maamuzi.
Baada ya kufungwa 5. Baada ya kufungwa 5.
Sawa, nikaenda kufanya
Maamuzi. Na yeye mwenzako nasi kafungwa 5.
jana, ngoja, Mwamba jana akafanya maamuzi gani?
Kafungwa 5.
Alijipata muda kutafakari.
Kama kavuja benchi pale pale.
Ah, kwa nini?
Benchi limeshindwa kufanya vizuri.
Sio nimeshindwa kufanya vizuri toka uzaliwe. Mchenje anacheza midfield, unaenda kumpanga namba 3. Tunajua kwa nini kapangwa namba 3, wewe hujui? Wewe Mchenje sio unamjua?
Ndio.
Toka uanze utangazaji ushawahi kumuona Mchenje anacheza fullback ya kushoto?
Anza namba 6.
Kwa nini jana akacheza fullback ya kushoto?
Mfumo labda.
Ah, mfumo wa kufunga goli 5, si ndio?
Kwa hiyo ulipofungwa goli 5 ulifikia wapi?
Ah, ngoja. Sio mimi tunazungumzia Fountain Gate na Yanga ndio ulivyoniuliza wewe. Mbona hapo nataka kukimbia? Wewe Mchenje, ngoja Ali. Ali, ngoja nikwambie. Wewe mdogo wangu, katika mtu swaiba wa Mchenje ni wewe.
Wote mmefungwa 5-5.
Na watu waliomfanyia interview Mchenje ni wewe. Mchenje amethibitisha mimi nikiwepo uwanjani nikicheza katika uasilia sijawahi kufungwa na Yanga zaidi ya goli ngapi? 2. Kocha wake kamsikia kumsikia, akaenda kumpanga namba ngapi?
Fullback.
Ndivyo anavyochezaga Mchenje.
Ndio maana kocha kafukuza.
Kwa hiyo kocha kaja na mfumo wa kumfunga mtu goli 5 ili mradi fullback ameacha wewe. Ndio ile kauli inasema futi kafutika futi na futi kafutika futi na futi kafutika nini? Tutakutana katika mwaka ubaya ubwela.
Hivi kwa nini mkifungwa 5-5 mnafukuzaga makocha? Tupe experience hiyo.
Nani?
Yaani kwa nini ukifungwa 5 unafukuza kocha? Hebu tupe hiyo experience. Kwa sababu nyinyi mshawahi kukutana na hiyo.
Kila mmoja na maamuzi yake. Kuna mwingine anaweza akamfukuza kocha kwa sababu ameona kwamba timu yake imecheza chini ya kiwango. Na haamini timu yake kwa nini imecheza chini ya kiwango. Wakaenda kumfukuza kocha. Lakini kuna watu wengine wanaamua tunamfukuza kocha kwa sababu ya nini? Kuna hujuma kwa football, na ndio maana kanuni zimewekwa na sehemu wote ukiona kumewekwa kanuni na sheria, basi ujue vitendo vinafanyaje? Vinafanyika. Wewe mwenyewe mwandishi unakuwa shahidi, toka azaliwe tumboni kwa mama yake Mchenje hajawahi kucheza fullback ya kushoto. Toka azaliwe kwenye tumbo la mama yake hajawahi Mchenje kucheza fullback ya kushoto. Na yule Mchenje mwenyewe kwa sababu ana nidhamu, wakati anapewa majukumu kucheza kushoto, mimi naamini ndani ya nafsi yake akajua hapa kuna jambo.
Vipi mnama KMC?
Nasikia kuna usajili, kwa mbona usemi? Kuna namba 5 wa timu moja jana kafanya usajili na timu nyingine. Hilo nao hujalisikia mwandishi?
Makame.
Ah, kumbe unajua, asante. Tuendelee.
Si bado usajili. Bado hajatambulishwa Kisugu.
Ngoja, nasema hivi.
Makame hajatambulishwa.
Ngoja kama hajatambulisha, mbona umesema Makame? Mbona umesema Makame?
Si ndio story ambazo zipo?
Mimi nadhani wewe hujui.
Kwamba si Young Africans wamepeleka ofa, hawajamsajili bado, wamepeleka ofa ya kumsajili beki wa kati wa Fountain Gate Makame.
Umeona? Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa beki yule bora wa jana ambaye timu yake imefungwa goli 5 akashawishika kwenda kumsajili. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, niwapongeze katika hili. Kwa amepata mchezaji mzuri. Si yule aliocheza jana namba 5 na captain?
Captain.
Ah, basi.
Timu inaweza ikafungwa hata goli 8 lakini kuna wachezaji wakacheza vizuri.
Mimi sijazungumzia, nimewapongeza mchezaji mzuri ambaye jana amepambana, maana bila yeye goli zingekuwa 10, si ndio? Maana moja nimeona anaukimbiza mpira hivi. Unaingia nyavuni ndio unakwenda kufanya nini?
Mpira uko mbali.
Ah, ndio nimeona mimi nilikuwa mbali yule.
Unataka bado afanyie wakati mpira unachofanya ndio unakimbia zaidi ya binadamu.
Kile alicho una sahihi. Yeye ni kweli kile alichofanya ndio sahihi. Baada ya kuona mpira umeingia nyavuni ndio kuna kufuata tackle. Yuko sahihi. Mimi nampongeza katika hilo.
Mpemba Mkristo wenyewe anamuita.
Yes, beki mzuri, atakuwa mpata beki mzuri Yanga. Tupongeze katika hilo.
Lakini una hamu ya kumuona kijana wako pale akicheza Israel?
Nani tena?
Au bado una hamu ya kumuona Israel?
Israeli ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Sikumuona
Mimi ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Namna matumizi ya Israel anajua mwalimu nini wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wao wakiamua kumpanga, ndio kumpanga.
German machine.
Yeye amekuja na style mpya. Gusa unase, achia, baki nafasi ya pili.
Kisugu mnama KMC. Manake tumesikia
Hatuwezi kwa mtu ame nani umemsikia nani?
Alikama amesema siku za mbele.
Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally, ndio mwenye mamlaka kuzungumzia nini?
Siku za mbele
Simba.
konya mwami KMC.
Kwa nini tuame? Kwenye uwanja wa serikali government, kwa nini tunahama? Hatuhami, tupo KMC.
Waambie
Moja ya faida ya uwanja KMC, si tunaongoza ligi. Tuame kwa sababu gani?
mnasema Yanga wapo pale.
Kwani Yanga wapo, nani anaongoza ligi?
Simba.
Sasa uwepo wao sio unatusumbua nini? Uwepo wao unatusumbua nini shehe? Hatuhami KMC, tutaendelea kupambana KMC na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tutachukua ubingwa uwanja wa nyumbani kwa uwanja wa KMC.
Kuelekea mashindano ya kimataifa Kisugu.
Haiwezekani siku zote mchezo wa rais, mchezo wa shirikisho barani Afrika. Tunaamini mechi itakuwa ngumu, lakini naamini mwalimu Mfadlu Guardiola mwembamba anajua ugumu wa mechi Tayari naamini kwamba ameshaandaa mpango kazi kwenda kukabiliana na Tunisia. Inshallah, kwa namna ambavyo timu nilivyoona performance yake juzi, kwa namna ambavyo ilivyocheza na Singida, mimi naamini kuna vitu viwili timu itakuwa imepata kutoka kwa Singida. Moja, kwa namna ambavyo first half, namna ya kupoteza muda walivyopoteza Waarabu ndicho ambacho Singida walichokuwa nakifanya. Second half wamekuja wamepush, tunaamini Waarabu wana. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya Singida kuna vitu vingi sana imetusaidia kuelekea katika mechi yetu ya shirikisho barani Afrika. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani, lakini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu sisi ni timu kubwa, hatuwezi kusumbuka Tunisia wala hatuwezi kusumbuka sehemu yote ile. Tutakwenda kushindana, inshallah Mungu ukipendeza, tutakwenda kutoa jasho na damu, tutapata matokeo mazuri. Tunawaheshimu Waarabu, CX ni timu nzuri, ni timu ambao wanapenda ushindani, wana rekodi nzuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, wameshawahi kuwa mabingwa, tunaheshimu katika hilo, lakini tunaamini wao wataingia 11 nasi tutaingia 11. Wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia kwenye miguu miwili. Mimi naamini yule ambaye atakayejiandaa vizuri, atakayekwenda kucheza vizuri katika picha ya mita 100 ndio yule ambaye atakwenda kupata nini? Matokeo mazuri. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu mimi naamini timu ambayo iliyojiandaa vizuri ni Simba Sports, na timu ambayo itakwenda kucheza vizuri ni Simba Sports. Mwisho wa siku tutakwenda kuchukua point 3 kuweka mazingira mazuri kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika.
Kiuzalendo sasa. Young Africans anacheza hapa.
Uzalendo mimi unapatikana kwa national team tu.
Au sio timu ya nyumbani?
Wewe umeniuliza?
Bendera ya taifa
Si umeniuliza? Wewe wakati unauliza unakusudia nani ajibu?
Wewe hapo.
Mimi. Uzalendo unapatikana kwenye national team. Mimi nafikiri ungeniuliza mashindano ya vijana kesho kutwa yanaanza Azam Complex tarehe 8. Huko ndiko uzalendo ambao unafanyaje? Unahitajika. Kwa nini mnakimbilia huko kwenye vilabu, msikimbilie kwa national team ambayo inacheza kesho kutwa? Au wewe mwandishi una habari kwamba kesho kutwa national team under 17 tuna mashindano ambayo yanafanyika Chamazi? Huko ndio kunahitajika uzalendo. Tuwahimize Watanzania tusimame kwenye dua na sala huko, sio huku shehe. Kuna kombe la Mapinduzi, panahitajika uzalendo kule. Tuna timu mbili, tuna timu ya Tanzania bara, tuna timu ya Tanzania visiwani Zanzibar. Huko ndo kwenye uzalendo, kwa sababu nyimbo zetu za taifa zitasimama kwenda kupigwa huko. Mbona mnang'ang'ania uzalendo kwenye vilabu shehe? Kwenye vilabu mimi nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia, naomba mbingu na ardhi. Kwenye vilabu uzalendo sina. Mimi kwenye klabu nitabaki kwenye Simba, kwenye uzalendo nitakwenda kwenye national team.
Kwa hiyo Yanga lolote liwakuta.
Inshallah na Mwenyezi Mungu naamini alipanga Yanga kufungwa tu atafungwa.
Au ndio tunaweza kupoteza nafasi ya kushiriki timu nyingi kwa mashindano ya kimataifa.
Wangeanza kulia wao, sisi wakati tunakwenda robo finali wangesema jamani, kwani mmetoka? Walitupa jina mwaka robo.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Kwanza niwapongeze, wanafanya jitihada sana kwa support timu yetu, lakini naamini mbele ya kamera lazima niseme mmoja katika watu ambao hatukutekeleza majukumu yetu kwa 100% ni mashabiki wa klabu Simba, hususan mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam. Naamini kwa mujibu wa sensa zaidi ya watu milioni 8 wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Simba tuko zaidi ya milioni 4 au milioni 5 na something. Uwanja KMC unaingiza watu 4,000 tu. Leo mpaka filimbi ya mwamuzi inaanza pale, uwanja KMC haujafanyaje? Haujajaa, una mapengo. Maana yake mashabiki wa Simba hususan wa mkoa wa Dar es Salaam tumeshindwa kutimiza majukumu yetu kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe.